Ilivyoandikwa, mwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba aungurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Nanyi mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale yanatimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani. Fungua kitabu cha Ufunuo mlango wa 5 mstari wa 5. Kitabu cha Ufunuo 5 mstari wa 5. Na mmoja wapo wa wale wazee akaniambia, usilie, tazama simba aliye wa kabila la Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu na zile muhuri zake 7. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunamtambulisha mmoja anaitwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Tunamtaja huyo peke yake. Kwa nini tunamtaja? Anazo nguvu, anao uweza. Hata shetani akiunguruma, sisi tunasimama kwa jina la Bwana. Shetani akitishia, sisi tunasimama kwa jina la Bwana. Sikia, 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 sikia hiyo. Hata shetani akidondoka juu ya bati usiku, tunasema wewe, sisi tunaendelea kulala. Hatuna mpango wowote wa kuchukua hirizi, hatuna mpango wowote wa kuchukua majini. Na kwambia ukimpata Yesu umepata kila kitu. Na kwambia sisi tumemezwa na Yesu. Yesu ametumeza, hata shetani anajua. Bwana Yesu asifiwe. Najua wachawi muko hapa, munanisikia na mnanifahamu na mnatujua. Sisi tumeazimia jambo moja, hatuko tayari kusalenda, kwa kuwa tunajua nyinyi ni simba mnaonguruma, lakini sio simba halisi. Sisi tuna simba mwenyewe wa kabila la Yuda. Hatuogopi, hatutetemeki, haturudi nyuma, sisi kusonga mbele. Watumishi wa Bwana, tumempata simba wa kabila la Yuda. Hata wangeinuka, hata wangefanyaje, hata wangejenga nini, tunaye mmoja, simba wa kabila la Yuda. Sikiliza mtu wa Mungu, umejaza hirizi nyumbani kwako, una idadi ya waganga zaidi ya 20. Kila mganga anakupa dawa na masharti, amekutisha kwamba ukiacha utakufa. Na kuambia jioni ya leo, hizo ni ngurumo za simba. Yuko simba mmoja wa kabila la Yuda. Hayo ni matisho, anatishia. Sisi tunamfahamu, sisi tunamjua. Hata sisi tumetoka uliko, hata sisi tulikuweko huko uliko, tulipewa hirizi tukatembea nazo mifukoni, lakini wachawi waliroga vile vile, tukaamua kuzichukua na kutupa kule, tubaki na jina hili moja. Bwana Yesu asifiwe. Sikia, yupo Yesu. Umeteseka inatosha, umehangaika inatosha. Wakakwambia huwezi kufanya biashara bila mganga, huwezi kufanya biashara bila ushirikina, huwezi kufanya biashara bila uchawi. Sikia, sisi ndio tunakwambia hatuna hilizi, hatuna mganga. Kama yupo hapa asimame aseme mimi hapa ametupa dawa. Hayo ni matisho tu. Huyo ni kama simba angurumaye, anazunguka zunguka, anatutafuta, lakini sisi hawezi kutupata. Amekupata wewe, lakini jioni ya leo lazima kutapike. Wewe ni chombo cha Bwana, wewe ni chombo cha Mungu aliye hai, wewe ni dhahabu.
Usijidharau mpendwa, usijidharau, usijidharau. Hata watu wakikudharau, watakudharau leo, la kesho watasema shikamoo mara tatu. Huyu ndiye Mungu tunayemhubiri jioni ya leo. Usione tuna raha, hata kama unatuona tunatembea tunainamisha vichwa chini, usifikiri tumeishiwa, usifikiri tumeishiwa. Tunaombea barabara, tunaombea njia. Wewe, sisi kazi yetu ni moja, kuomba. Ukiona tunatembea kwa unyonge, tuko kwenye ibada, tunafunga, kuomba, kukanyaga, kuharibu mapepo, majini, waganga, wachawi. Hey, I say, Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukitaka kutamba duniani ni kwa Yesu peke yake. Yaani mimi nakuhakikishia, tumeenda vijiji na vijiji, wanasema vijiji vimeshindikana. Sisi tukitua hapo na mwanaume wao wanatuondokea, wanakimbia vijiji, wanakimbia vijiji. Haleluya, haleluya. Tulienda uwanja, sikiliza, tulienda uwanja, tulifika uwanja, wakasema tumefuta mkutano, haupo. Sisi tumekodi gari, tumeenda kule kuhubiri Injili, wanasema wamefuta mkutano, haupo. Tukasema hamjamjua tuliyekuja naye. Yeye ni mfufua wafu, yeye ni mfufua wafu, yeye kwake hakuna lisilowezekana, yeye anainua. Aise, tukawaambia subiri, tukawaambia ngoja, tukawaambia ngoja ifike kesho. Mtumishi wa Mungu hayupo hapa leo. Mtumishi wa Mungu Mwiro hayupo, jana alikuwepo hapa, nilimtambulisha Mwiro, tukamwambia sasa subiri, kesho kitanuka hapo uwanjani. Wakaleta na mayai kwenye uwanja, mayai ya kichawi, wakaleta mayai. Tukasema hata mungeleta nini hapa, tunaye mmoja Yesu. Aise, sikia, sikia, kwa jina la Yesu aliye hai. Wakasema huku wako manyamuda, wanakula utumbo, wanakula maini, watu wanatembea. Tukasema yote tunaye Yesu, sisi tunaye Yesu. Tukiingia kijiji chochote lazima wachawi wakimbie, lazima mapepo yakimbie. I say, atakwambia mtumishi, atasimama baadaye hapa, atakwambia kama mimi nasema uongo. Hatujawahi sema uongo. Tumeenda Kamsamba, tumepiga injili pale. Wewe nakwambia mtu mmoja mashuhuri, jina lake limefutika, amewahi kwenda huko akakimbia mapepo. Tukatua kwenye kijiji, injili kakolea, injili kakolea. Acha mchezo. Watu usiku saa 8 wanakimbia kuja kupata msaada. Injili imekolea. Na kuambia ukimpata Yesu jioni ya leo, watakuja, wataiona njia, watakutafuta, watakuona, kwa sababu Yesu ni mwamba, tena ni mwamba ulio imara. Hawawezi kuvunja, hawawezi kuvunja. Yeye ni jiwe kula pembeni, yeye ni jiwe kula pembeni. Mtu yeyote likimwangukia lazima sagike tikitiki. Bwana Yesu asifiwe.
Sawa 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 sawa.
Tuhubiri namna gani? Watumishi wanalia kwa machozi kwa ajili yako mpendwa. Anajua wewe ni mtu wa thamani, anajua wewe ni dhahabu. Usifikiri machozi analia, anapenda kulia kwamba anatafuta fedha mfukoni mwako. Anakulilia wewe ni chombo cha thamani sana. Umeteseka vya kutosha, umehangaishwa vya kutosha, umedanganywa vya kutosha. Inatosha, inatosha.
Inatosha. Huyo ni simba alikudanganya, huyo ni simba, ni simba ibilisi. Yupo simba halisi mahali hapa, yupo simba halisi mahali hapa. Yeye alishinda kifo na mauti, anao uwezo wa kuzifungua muhuri zako, ana uwezo wa kukufungua, ana uwezo wa kukuweka huru, ana uwezo wa kukuokoa, ana uwezo wa kufuta dhambi zako, ana uwezo, ana uwezo. Yeye angalia umefanya mangapi, yeye anaangalia umetubuje, yeye anaangalia umekujeje. Sikia jioni ya leo, yupo Yesu mahali hapa, anakutafuta wewe, anakuwinda wewe, anajua umemezwa, umenaswa kwenye kona, hawezi kutoka, lakini Yesu atakutoa leo. Yesu atakutoa leo. Wamefunga biashara zako, wamefunga maisha yako, wamefunga nyota yako. Jioni ya leo Yesu yuko hapa, yuko tayari kukufungua. Simama kwa miguu yako,